He, he, he. Mambo hayo. Haya, mje vipenzi vyangu, mje mje mje, mambo ni moto, mambo ni hoti, balaa zito eh? Haya mje. Mmeona duka la Paula hilo? Hmm? Duka la Paula la Welo, duka lina siri nzito hatari eh? Ah, haki ya Mungu mpaka napiga miayo. Duka hilo lina siri nzito hatari. Mtoto huyu ana balaa, huyu mtoto huyu jamani, je, mtoto ana balaa. Alafu sasa mambo yake mengi anayofanya mama mtu huwa anafanyaje? Anamfichia mwanae. Yaani mama mtu anaficha. Yaani anaficha mambo ya mwanae. Muangalie kwanza na lile wigi lake mama mtu lilivyokaa pelu pelu pelu, limeperuka kama nyoya ya mbwa. Mbwa wale wa Kiswahili, wale wa kizungu hapana, wa kizungu pambe, kama wale mbwa wa Kiswahili. Yaani ilo wigi na sura yake tofauti. Kwa maana umama yeye kakaa tu ni mzee wa vipara huyu bibi huyu. Akivaa tofauti, akiwa tofauti na kipara hata hapendezi. Yaani tushamzoeaga vipara vipara na vile vibichi vyake anavyoweka kwenye nywele. Basi leo kavaa wigi pale hata sijaelewa ilivyokaa. Maana wigi limemvaa soka livaa na anavyojua kulitikisa anajigeuza, angejiona lilivyokaa, ona anavyojisha. Haya, anajishaua dada huyu. Eh? Wigi lenyewe sijui kanunua closure tu ile ya juu pale ndo kaibandika, ndo huku tunawaniliu. Ah, maana sielewi lilivyokaa eh. Limekaa kama kavaa kimtandio, sijui kimtandio, sijui kiskafu kama Halo. Kama kavaa kiskafu mama ana haya, huyu anajua kupiga mwingi muone anavyokatika mbele ya wakwe zake. Jamani. Wale si wakwe zake, mama analimwaga uno tu analitikisa lile tako lake la gym. Jamani nyie. Mambo hayo. Ai, yani haoni hata aibu. Nakwambia mwenyewe anacheza, anajikuta naye kijana kumbe age go, kilomita zimesoma. Haoni aibu anacheza. Yaani pale ndo kama mama mkwe anatakiwa akae pembeni ya mstaarabu. So yeye aingie kati apayuke vile acheze na wavulana na watoto wake, kugusa tako bahati mbaya utasema hawana adabu eh. Au akitoka hapo akakutongoza pembeni utaona habaya. Mbo ubaya umeuanzisha mwenyewe, mtu mzima kileja, mtu mzima ambaye hujielewi. Age go, kilomita zimesoma, bado unataka kushindana na watoto. Ona unavolimwaga uno kwa wakwe zako. Haya, tuachane na haya, atajua mwenyewe. Jamani, nasikia ili duka lina balaa. Ili duka watu hao walijua kafungulia mali yao, kumbe sio. Hiyo upo. Kuna mume wa mtu mmoja ndo mwenye hili duka. Ngoja tutazileta, tunasubiri mambo yachanganye tu ya hoti, nitakuja kuzimwaga hapa, nitaleta picha na video yao. Kuna mume wa mtu naambiwa huyo mume wa mtu tena yuko serikalini ndo alomfungulia mtoto hili duka. Halafu sasa kibaya zaidi, oneni kwanza mtoto alivyokuwa hana adabu. Kwenye interview kakanusha, anasema hana mimba ila amenenepa. Kunenepa gani kunakuwa hivyo? Kunenepa kunakuwa hivyo, mashavu yote yamejitokeza hivyo eh. Mashavu nakwambia amefanya kuvimba, pua hadi pua imevimba. Ah, wewe kubali tu una ujauzito, umeakanyaga na usubiri tu hapo uzae, upambane na hali yako. Ukishazaa ndo utajua hujui, utajua wanaume kina nani. Utakavyoanza kuhaa kuhangaika, unamtafuta Marioo kwa tochi umuoni, umekaa nyumbani unalea mwenzio huko anakula bata, hapo ndo utajua hujui. Wewe si umeamua kuzaa, basi kaza kila kitu. Yaani kaza, ujikaze kweli kweli na ikusimame, yani ujikaze kweli kweli. Maana mimba ina changamoto inapokuwa kubwa na unapojifungua kwenye kulea ile miaka 2 ya mwanzo mtoto au miaka 3. Ile ndo utajua hujui, unakaa unanuka maziwa, mwenzio huko aka anacheza mapiano tuna warembo wengine. Ui, kama naona utakapolalamika pale ndo unakutaga watu wengi wanaachana na kuachana maisha yako, na baba mwanae anaondoka au anamwachia mwanae hivyo. Watu wanaachana kwenye mimba kubwa na kwenye kulea watoto kama ozu na tunda. Halo.